Ustawi wa watu wetu, hasa kwa kuongeza mapato zaidi. Sasa pale inapotokea wenzetu wanambeza, wanamtukana, naomba sisi kama waheshimiwa madiwani basi tutoe kauli ya kuunga mkono kazi ile nzuri ambayo anaifanya Mheshimiwa Rais. Na mimi nikiamini bandari ikiboreka, tukikusanya zaidi, tunakwenda kupata fedha nyingi zaidi hata pengine ya hizi ambazo tumezipata leo, kama wanavyoonyesha kwenye ule mkakati kwamba kama wataboresha bandari, maanake tunakwenda kukusanya kutoka trilioni 7.76 kufikia trilioni 26.7. Sasa katika hali ya kawaida mapato haya yakiongezeka yanakwenda kuisaidia nchi ikiwemo halmashauri ya mji wa Handeni. Kwa hiyo nitumie nafasi hii, waheshimiwa wajumbe, kuwaomba tuungane, tumpongeze rais wetu, lakini tumtie moyo kwamba zoezi ambalo amelianzisha la kuboresha bandari ya Dar es Salaam aendelee nalo. Na sisi waheshimiwa madiwani wa Handeni mjini tuko pamoja naye, kwa maana maboresho yanaenda kufanyika yanaenda kuongeza wigo wa mapato. Mapato yakiongezeka ni dhahiri kwamba tutapata huduma bora zaidi ya hizi zilizopo sasa. Lakini na wale wenzetu ambao wanambeza na kumtukana, basi waangalie hata na cheo alichonacho rais. Kama ilikuwa ni wakati ule wanamuona ni mbunge, ni waziri, kwa sasa waangalie mamlaka alionayo kama mkuu wa nchi. Kwa kufanya hivyo, mimi naomba waheshimiwa madiwani ni wahoji kupitisha azimio hili ambalo mimi nafikiri tutakuwa tumeenda bega kwa bega na Mheshimiwa Rais na pengine tunaweza tukapata zaidi ya hicho ambacho anakileta kwenye mji wa Handeni. Naomba kuwasilisha hoja.
Umezungumza vizuri na umeeleweka. Sisi tuseme tu kwamba Baraza la Madiwani la Halmashauri ya Mji wa Handeni tuko pamoja na Mheshimiwa Rais katika zoezi hili kubwa ambalo linafanyika la uboreshaji wa bandari yetu katika kuhakikisha mapato ya nchi yanaongezeka. Kwa hiyo kazi iendelee, Mheshimiwa Mwenyekiti.